Msikilizaji, karibu sana katika sehemu ya 8 ya msimu wa pili wa simulizi Zonga, Watu Wema Bado Wapo Wanaishi. Tulishia wakati Mama Bonge akiwa amemkaribisha Dula ndani kwake. Na mwisho Dula alisema, naomba nikusaidie kazi zako tu za shamba. Malipo yangu yatakuwa ni kulala tu hapa, wala sihitaji pesa. Nachohitaji ni kula na kulala wakati huu nikisubiria kufa. Lakini wakati huo alikuja shamba boy pale akamwambia kwamba mama, kuna askari hapo anawaita wewe pamoja na mgeni wako hapo nje mara moja. Ilikuwa ni sauti ya kijana wa kazi Mama Bonge. Dula alishtuka sana. Askari tena amekuja kufanya nini? Wakati anajiuliza, askari huyo alianza kugonga mlango kuashiria kwamba walikuwa wanampotezea muda kuendelea kukaa tu chini na wameshaambiwa kabisa kwamba wanaitwa. Mimi director wenu mtunzi ni George Dakitani, imeandaliwa na Simulizi Mix. Unaipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, lakini kwa WhatsApp unaipata kupitia 0677062012. Uko unaipata bila kusubiri, sambamba na S-Mix app, ni Android application unapatikana Google Play Store. Ukiingia pale unakuwa unaipata simulizi kwa uzuri kabisa, season ya kwanza, ya pili, ya tatu na kuendelea. Tupo katika sehemu ya 8. Kaa kwa kutulia, nitakujuza zaidi. Vipi habari yako? Mbona mchana wote huu hapa alafu unanijia bila taarifa wewe mtoto? Ila wewe. Mabonge aliongea kwa anacheka tu sana baada ya kukuta mtu ambaye alikuwa anapiga hodi, alikuwa ni mpwa wake, mtoto wa kaka yake. Dogo huyo ambaye alikuwa ni askari polisi alihamishiwa hapo kutoka jijini Dar es Salaam. Lakini shangazi, hapa si nyumbani bwana. Mimi nimekuja tu tena, nimebahatisha tu na ndio maana imebidi nimchimbe kidogo mkwara kaka hapo kwamba namuhitaji mama mwenye nyumba pamoja na huyo hapo mgeni wake. Basi kaja jasho la mtoka kweli kweli. Yaani mtu naye bwana kwa uoga sasa. Sijui yupo vipi yani. Karibu sana mwanangu, karibu sana. Familia imekuwa hivi sasa bwana, tuko watatu bwana. Ah, na huyo pia ameongezeka Ndio, tuko naye hapa siku nyingi. Kama nilivyokufundisha tu binadamu kwamba tuliumbwaga wengi tu ili kusaidiana tu wala sio kukataana. Sawa shangazi. Mzee shikamoo. Kijana huyo alivua buti zake na kuingia ndani baada ya kumsalimia Dula. Si yule kijana wa kazi tu ambaye alishangaa hichi kitu, ila hata Dula mwenyewe alibaki mdomo wazi, kwani ndio kwanza alikuwa amefika na aliomba tu msaada wa kuishi hapo kama mfanyakazi. Lakini Mabonge akamtambulisha kama mwanafamilia wa familia hiyo tangu siku nyingi. Mabonge alimshika mkono Dula na kwenda kufungua moja ya chumba ndani ya nyumba hiyo. Kilikuwa na kila kitu ambacho kingeweza kumsaidia usingizi wa kutosha Dula. Chumba chako hiki hapa. Utalala hapa mpaka siku ambapo utakapojisikia kuondoka. Shambani tunaenda saa 11 kamili. Hivyo ikifika saa 11 kasoro uwe umeshaamka upo macho. Sheria zote za nyumba hii hapa zinazingatiwa, ikiwepo sheria ya muda wa kula, kila mtu anatakiwa kuwa mezani. Fanya mambo yako yote, ila usilete mwanamke humu ndani, utakuwa umenikera mpaka mwisho. Uwaga na wafukuza watu wa namna hiyo. Na pia uzuri wangu usikuchanganye. Ili tako nilonalo ili lisije kukosa nyumba ya kulala. Hizi nyama tu hata wewe unazo pia. Heshima iwepo. Nichukulie kama dadako, mambo mengine ishi unavyoweza. Sawa, asante sana. Asante sana Mama Bonge. Dula alipiga magoti na kushukuru, lakini mama huyo alimnyanyua kisha akatoka nje na kumwacha Dula ndani ya chumba hicho alichokuwa amemkabidhi apange anavyoweza yeye. Tako langu lisije kukosa nyumba. Hizi nyama tu hata wewe unazo. Da, ile ni kweli kabisa wewe mama, japo mnene lakini anatako jamani. Sijui siku nikimwona kangamoko tu hapa sijui nitapata usingizi kweli. Mambo ya maana yote aliyokuwa ameambiwa alipitiliza tu, alichokumbuka kwa sasa hivi ilikuwa ni hicho tu kuhusu kutokumtamani Mama Bonge. Alijilaza juu ya kitanda na kuwaza njia alizowahi kupita. Kwa hakika Mungu alikuwa anampigania sana. Kuna wakati alikuwa anajiuliza kwamba pengine alikuwa anapona pona tu kwa sababu alitakiwa kuendelea tu kuteseka kuishi na kipande cha ulimi mdomoni. Kuishi akiwa kama bubu, na wakati alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kuongea vizuri kabisa, ilikuwa ni adhabu tosha. Popote alipokwenda alitembea na karatasi pamoja na peni tu kwa ajili ya kuandika kila mtu aliyekuwa anamuongelesha. Asubuhi kulikucha, Dula alikuwa ni wa kwanza kuamka. Alienda mpaka sebuleni na kukaa kuwasubiri. Baada ya nusu saa wote walikuwa wako tayari. Waliingia kwenye gari na safari ya shambani ilianza. Walifika shambani wakakuta wafanyakazi wengine ambao walikuwa wanatokea makwao tayari walishaanza kazi. Walijiunga kwenye kazi hiyo na ilipofika saa 1 Walikuwa tayari na mboga ya kwenda kuuzwa siku hiyo ilikuwa imeshatayarishwa, inasubiri tu wauzaji kuibeba. Utanisaidia kubeba beseni kubwa, mimi nitabeba dogodogo, kisha alafu tunaenda mtaani kuuza mboga. Mabonge alimwambia Dula huku akitoa simu yake baada tu ya kutoa mwito wa message. Dula aliitikia kwa kichwa tu, kisha alibeba beseni kubwa na kuliweka kichwani. Naomba uniletee mboga leo, nipo nyumba nambari 3456. Taarifa getini zipo, kwa hiyo ukifika tu utapita tu, naomba kabisa usiwe na hofu. Alisoma ujumbe huo kimya kimya tu. Alijua kwamba hiyo namba ni kule mitaa ya Uhuru. Alikuwa akiipita mara nyingi sana, geti lake halikuwahi kufunguliwa. Leo alipewa oda ya kupeleka mboga, na kwa kuwa ilikuwa ni nyumba ya kwanza kabisa, aliamua kutangulia hiyo hiyo. Maisha mapya kabisa yameanza kwa upande wa Dula. Riziki inatafuta popote pale, kikubwa ni iwe tu ya halali. Unaambiwa sana kuto kuchagua kazi. Huyu kaniambia kwamba nyumba yake ni hapa. Hey babu, katisha hapo tuingie kwanza kwenye nyumba hapo. Mabonge alimwelekeza Dula na jamaa alifuata maagizo ya mama huyo. Waliingia ndani ya nyumba hiyo. Mabonge alipomuona tu mwenyeji wake aliogopa sana. Alianza kurudi nyuma huku anatetemeka. Alikuwa ni Cinderella, mke wa Rais Siame. Wananchi wengi sana walikuwa wanamuogopa kutokana na mauaji mengi aliyokuwa amefanya kujulikana. Ah, mbona umeshtuka sana kuniona? Hey, mbona niogopa? Mimi ni mtu wa kawaida tu kama nyie tu. Naomba kabisa msiniogope jamani, msiniogope kabisa. Cinderella aliongea huku akiwa anamsogelea Mabonge ambaye alikuwa amepiga goti na kumshukuru Mungu kwa kumkutanisha naye tena mtu huyu. Cinderella kuonekanika kumkumbuka kabisa Mabonge, pengine kutokana na mawazo ya kuwekwa pembeni na mheshimiwa, lakini huko nyuma Cinderella aliwahi kumfanyia kitu kibaya sana Mabonge. Kisasi kikubwa kilikuwa kipo ndani ya moyo wa Mabonge dhidi ya Cinderella. Leo hii hamkumbuki kabisa. Kweli mlandizi waga akumbuki kila mtu maganda, waga asahau kabisa. Hebu nyanyuka nyanyuka. Mimi nimesikia kwa majirani zangu tu kwamba wakisifia tu mboga zako, basi na mimi nikaona kabisa kwamba nijaribu tu kununua nipate tu hicho wanachokisifia wenzangu. Sawa mama, ila tu sijaamini amini jamani kama tunaweza kumletea mboga mke wa rais wangu. Mungu ni mkubwa jamani. Jamani, usilie sasa. Mbona hivyo lakini? Mimi pia ni mtu tu kama watu wengine. Ukiniuzia mimi mboga ni sawa unavyomuuzia tu mtu wa mtaa wa pili tu hapo au mtu mwingine yote yule. Binadamu wote tuko sawa dada. Tuko sawa dadangu, ila una mboga nzuri zinavutia sana, zinaonekana kabisa kwamba ni tamu hata ukizipika tu. Ndio, natumia mbolea ya asili kabisa kuweza kuzihudumia. Ndio sababu ambazo zinakuwa ziko bora zaidi ya mboga za majani zote hapa Dodoma mjini. Sawa. Naomba na mimi basi unaniletea tu kila siku. Kaka, habari yako? Na wewe mwanaume unaniogopa kama tu huyu mkeo? Wewe unamwambia kwamba sio anaogopa, sawa kaka eh? Mbona huongei? Cinderella alimsalimia Dula ambaye alikuwa amesimama tu akimshangaa muda wote. Ah, msamee bosi wangu. Hana uwezo wa kuongea. Bubu huyu hapa mtu, naomba tu msamee tu. Ah, sawa dada. Haya, mnaweza kwenda kesho tena hiyo. Dula pamoja na Mabonge waliondoka kwenye nyumba hiyo. Walitembea kwa mwendo taratibu sana. Siku hiyo hawakuwa na oda nyingi za mboga, hivyo walipitia nyumba kadhaa tu, halafu walinyosha njia na kurudi nyumbani bondeni. Walipofika nyumbani Mabonge aliingia moja kwa moja chumbani kwake. Alifungua zipu ya begi moja na kutoa picha ya familia yake. Alikuwa yeye pamoja na mumewe na watoto mapacha wawili. Mumewe alimbeba mmoja na yeye alikuwa amebeba mmoja. Picha hii hapa kila anapoitazama uwaga inamtoa machozi. Moyo wake ulikuwa unapata maumivu makali kila alipokuwa akiitazama picha hiyo. Msomi wangu huyu hapa, bosi wangu wa kampuni yangu. Kesho magazeti yataandika msomi wa chuo kikuu Uingereza adondokea kwenye penzi la mzee wa Mission Town tu. Miaka mingi bwana ilikuwa imepita, lakini sauti ya mume wake akitamka maneno haya haikuwahi kabisa kumtoka kichwani. Ilikuwa ni sauti ikiwa ambayo iliyoendesha hovyo mapigo ya moyo enzi za usichana wa binti huyo. Sauti ambayo ilikuwa ikisikika tu basi alikuwa anajihisi kwamba yuko sehemu salama zaidi. Naomba unisaidie kitu kama utaweza eh? Ulikuwa ni ujumbe ulioingia kwenye simu ya Mabonge wakati akiwa na ile picha. Mtumaji alikuwa Cinderella. Mabonge alitazama, alitikisa kichwa, hakujua mtu huyo alikuwa anataka kusaidiwa nini na yeye. Mpaka hapo Mabonge aligundua Cinderella hakuikumbuka sura yake hata kidogo.
Alitabasamu kisha akashika simu na kujibu ujumbe huo. Nikusaidie nini bosi wangu? Kesho ukija nitakwambia. Wakati nikiwa nachagua chagua mboga basi nitakuweka humo kikaratasi cha maelezo. Uwe na siku njema, bye. Ujumbe wa mwisho wa Cinderella ulikatisha chati yao kabla hata haijachanganya. Mabonge aliweka simu yake pembeni kisha akarudisha picha yake ndani ya begi, na baada ya hapo alitoka kwenda zake jikoni kuandaa chakula cha mchana. Siku ilienda haraka sana. Siku iliyofuata kama kawaida, Dula alibeba beseni kubwa na Mabonge alibeba beseni la kawaida tu. Hao walikatisha mitaa kwenda mitaa ya mabosi kuwauzia mboga. Walitembea haraka haraka, walitangulia nyumba zingine kisha walienda kwenye nyumba ya mke wa rais. Cinderella alipomwona Mabonge kafika kupitia dirishani, aliingia ndani na kuchukua ujumbe ambao alikuwa ameweka kwenye karatasi. Alitoka nje haraka na kwenda kumkumbatia Mabonge, kitu ambacho kiliwashangaza walinzi waliokuwa hapo. Waliwachanisha kisha mlinzi alisimama katikati akimpa mgongo mke wa rais. Hapo Cinderella alipenyeza karatasi hiyo kwenye beseni la mboga kisha alichukua mafungu mawili ya matembele na kukimbilia ndani. Mabonge alibeba beseni lake na kutoka kwenda zake nyumbani. Njiani alikuwa anatamani kujua kilichoandikwa ndani ya karatasi hiyo, lakini alijitahidi kujizuia sana. Alingoja mpaka atakapofika nyumbani. Alifanywa nini na huyu mwanamke? Na mwanamke anamtaka nini leo hii? Kaa kwa kutulia, hebu turudi zetu kwenye ile varangati. Gogojo alikuwa tayari kachanganyikiwa, alitupa chini na kukimbilia uwanjani. Walinzi wa geti pia walikimbilia huko huko kutaka kujua ni nani huyo aliyekuja kumaliza utawala Gogojo. Hey please, tusiende kiwanjani. Naomba kabisa tukimbie tuondoke eneo hili. Hivi sasa tunaweza kabisa kufika mpaka getini kwa dakika chache tu bila hata kuzuiliwa na mtu yoyote yule. Tutaondoka wakiwa bado hawajarudi kwenye eneo la ulinzi. Yule dada alimnyanyua pale chini Jordan na kumwambia kwamba wakimbie, kwani watu wote baada ya kusikia mbio hiyo walikimbia huko kwenda kumuona huyo mtu. Hapana, hatuwezi kukimbia na kumwacha Gogojo hapa. Akiendelea tu kuwatesa watu na kuwazuia watu wengine kuleta misaada ndani ya eneo hili. Hey, umechanganyikiwa? Umechanganyikiwa nini? Yaani kwamba unataka kusema kwamba utapigana na Gogojo? Umewahi kumuona akipigana wewe? Yaani wewe unataka kujaribu kifo eh? Yule hajawahi kabisa kupigwa tangu akiwa ni mtoto mdogo leo hii, alafu wewe unataka kupigana naye? Ya, nitakufa nikipigana naye, ila siwezi kumkimbia mtu kama yeye. Umekumbwa na nini lakini? Okay. Mimi nitakungoja nje ya geti. Ukifanikiwa kutoka tutaenda kwenu Joburg. Ila kama hautafanikiwa basi nitaenda kuishi mitaani. Baki salama. Dada yule bwana machozi alikuwa akimdondoka maskini ya Mungu wakati akiwa anamwaga Jordan ambaye alikuwa amegoma kabisa kumkimbia Gogojo. Alivaa bracelet ambayo alikuwa ameivaa mkononi akamvalisha Jordan mkononi kisha alimbusu kwenye paji la uso akatimua mbio kuifuata njia inaweza kumtoa pale nje ya mitaa hiyo mibovu. Jordan alijikuta machozi yakanamdondoka, alihisi maumivu kwenye moyo wake. Yule dada alionekanika kuwa na mapenzi ya dhati kabisa, lakini ni vile ni kwamba alikuwa hawezi kabisa kuacha kilichomleta kwa sababu ya mtu. Alijiona anatosha kabisa kuweza kuwaokoa watu hao. Alijifuta machozi kisha alikimbilia uwanja ulipo. Palikuwa na kelele nyingi sana. Sauti ya mganga ilikuwa haisikiki vizuri, pia haikueleweka lugha yake vizuri. Baada ya mganga kurusha unga hewani, watu walianza kujitenga na kutoka pale alipokuwa amesimama Jordan na kukaa naye mbali kabisa. Alianza kuwashangaa kila alipokuwa anajaribu kuwafuata, walikuwa wakirudi nyuma na kutengeneza duara kubwa sana. Mganga akaendelea kupiga kelele akiwa anamnyoshea kidole Jordan. Ghafla Gogojo macho yake aliwaka na alianza kumfuata Jordan aliposimama pale katikati ya duara. Rosie ambaye alikuwa na nguvu kuliko Gogojo alikuwa ni Jordan, hivyo njia pekee ya watu hao kuendelea kumheshimu Gogojo ilikuwa ni kumuua Jordan. Jordan alipogeuka alikutana na ngumi nzito kifuani ilimrusha mpaka kwa watu ambao walimdaka na kumrusha tena ndani. Gogojo alivua nguo zote kwa hasira kali alizokuwa nazo. Rafiki yake mmoja alimrushia kipande cha panga kilikuwa na makali ambayo yalionyesha wazi kabisa iwapo kama itatua kwenye mwili wa binadamu. Gogojo alimfuata kwa nguvu Jordan, alikwepa na kupitiliza kwa wananchi na kwenda kumkata mtoto mmoja hivi mdogo. Mtoto yule alikufa pale pale kwani ile panga lilipita kichwani mwake. Jordan alikasirika sana, wakaanza kupigana sasa.
Alishangaa siku hiyo, licha ya kwamba alikuwa na hasira zilizozidi kipimo, lakini bado hakuweza kabisa kupata nguvu zake. Alipigwa tena mateke mawili ya kifuani na tumboni. Alihisi maumivu makali sana. Aligaragara chini kwa maumivu makali mno aliyokuwa nayo. Alipojaribu kunyanyuka, tumbo lilikuwa ni kama limepasuka hivi, lilikuwa linataka kudondoka. Gogojo alikuja kwa kasi sana, akashuka moja kwa moja na kipesi kile cha panga usawa wa shingo ya Jordan. Jordan alifumba tu macho kuashiria kwamba kukubali kufa akiwa anawapambania watu. Ghafla alihisi uzito mgongoni mwake. Alifumbua macho na akakuta kuna mtu kamlalia na alikuwa akiendelea kutilisha damu kiunoni mwake. Alijikaza na kunyanyuka. Alishangaa kumkuta yule dada aliyekuwa amemsaidia siku mbili alizokuwa ameishi ndani ya Nakonde akiwa ameshikilia ubavu wa tumbo lake ambao ulikuwa umechanwa na panga. Alikuwa akizuia utumbo usitoke nje huku akitabasamu. Jordan alipata nguvu na kumpakata dada huyo ambaye licha maumivu makali aliyokuwa nayo alikuwa anaishia kutabasamu kila alipokuwa anamuona Jordan. Jordan alikuwa anashindwa afanye lipi sasa kati ya kulia au amuunge mkono kwenye kutabasamu kama yeye alivyofanya. Kiumbe kilichokuwa kipo uchi wa mnyama, uchi kama alivyozaliwa, kilimfanya kitu kibaya kabisa yule dada. Muda huo Gogojo alikuwa akiwaambia watu washangilie tu umwagaji wa damu ambao alikuwa akiufanya. Naitwa Nandoza. Siku mbili nilizoishi karibu yako, niligundua moyo wangu kwamba ulikuwa na furaha sana kuliko kipindi chote kile ambacho nilichowahi kuishi hapa duniani. Sikujutia kuweza kusaidia ile siku pale barabarani. Miaka na miaka nimekuwa nikiweza kusaidia watu ambao asubuhi tu walikuwa wakinibaka kutokana na umbo langu tu na uzuri na upole niliokuwa nao. Wewe ulipoamka ndio kwanza ukanifunika. Nisamehe kwa kulazimisha kufanya mapenzi na mtu ambaye pengine hukupenda, lakini kwa upande wangu mimi wewe ni chaguo bora zaidi kuwahi kuwa nalo katika dunia hii. Nilitamani sana kwenda kuishi na wewe huko duniani, na mimi siku moja nivae kama wanavyovaa wale wanawake ambao wanaokuja kutusalimia siku moja moja huko. Nilitamani kuishi ndani ya nyumba ambayo ina hewa safi na vitu vizuri, na nilitamani kuwa karibu yako siku zote za maisha yangu mimi zilizobaki. Natamani kwamba Mungu angeniongezea tu siku za kuishi, ila inaonekana kwa sababu muda wangu umeshaisha. Nikienda nitaenda kumwambia kwamba akulinde na akupe afya kila kukicha. Angalau ndoto moja imeshatimia, ndoto ya kuweza kuishi nawe mpaka mwisho wa maisha yangu. Na kufa na tabasamu, na kufa mikononi mwako. Naomba kabla roho yangu haijanitoka, kamilisha kile ambacho kilichokufanya ukashindwa kabisa kuondoka na mimi na ukabaki kupigania tu amani ya watu. Naomba umue huyu Gogojo. Serikali itakuwa huru kabisa kuweza kuingia na kuleta maendeleo ndani ya Nakonde. Jordan machozi yalikuwa yakimdondoka tu kutokana na maneno ya yule dada. Alivua shati lake tu na kumlaza kichwa kwenye shati lake. Alikunja vidole kama ambavyo alivyokuwa ameelekezwa. Macho ya Jordan yalipowaka, kila mtu alianza kutimua mbio kwa kuogopa kifo. Tayari mganga alishamtangaza Jordan kama Rosie mwenye nguvu zaidi. Mbishi Gogojo alisimama kupigana na Jordan. Pambano lilianza huku kasi ya kupeleka ngumi ikiwa iko ni kubwa sana. Gogojo alijitahidi kuzuia, lakini mwisho wa siku alishindwa na kujikuta akichezea ngumi nyingi mfululizo. Jordan alimkaba Gogojo mpaka jamaa akaribia kufa. Alimwachia akiwa amelegea sana. Aliokota sasa kile kipanga, alimkata mkono mmoja na kumuuliza kwamba alikuwa anajisikiaje hapo. Naomba unisaidie kiongozi, sitabishana na wewe tena, nisamehe sana. Gogojo aliongea kwa shida, kwani tayari ngumi za Jordan zilikuwa zimemvunja taya za mtu huyo. Jordan alimkata kati mtu huyo miguu yote miwili na mikono yote miwili, kisha alimweka karibu kabisa na sura yake na kumwambia atachukua kimoja kimoja na kukirudisha mahali pake. Nitakukumbuka sana. Asante kwa kurudisha amani Nakonde. Yule dada aliongea maneno hayo, kisha mkono wake ambao muda huo ulikuwa umeshikilia tu tumbo ulitoka na kwenda chini, aliachia sehemu hiyo. Macho yake alifumba kuashiria kwamba safari yake hapa duniani ilikuwa imefika tamati. Jordan alilia sana. Alisikia uchungu kumkosa mtu huyo. Kwa mara ya kwanza kwenye maisha yake alijikuta anapata maumivu ya kufiwa na mtu wa karibu. Alilia sana, alitamani dada huyo kwamba angelikuwepo japo aweze tu kufurahia raha ya kutokuwa na uhalifu ndani ya Nakonde. Alikuwa ameshamuacha mwanamke wa kwanza kumpigisha kwata la jeshi mgambo wa Jordan.
Alipandwa na hasira, alisogea mpaka ulipokuwepo mwili wa Gogojo, akautenganisha kichwa na kiwiliwili cha mtu huyo. Alitafuta mti mrefu na kuchomeka kichwa hicho, kisha alichimbia mti huo na kusimamisha. Uwanjani hapakuwa na mtu, ila habari za kifo cha Gogojo zilisambaa haraka sana. Ziliwafikia mpaka askari ambao walikuwa wanalinda gate kuu. Haraka sana simu ilipigwa kwa bosi wao ambaye alituma vikosi vya askari kwenda kutafuta mwili wa mbishi Gogojo pamoja na mtu aliyekuwa amemuua mtu huyo. Wananchi wa Nakonde walimsaidia kumficha Jordan na polisi hawakufanikiwa kabisa kumpata. Baada ya polisi kuondoka, geti lililokuwa linazuia watu wa hadhi ya juu na choka mbaya Wanakonde kuchanganyikana liliondolewa kabisa na maisha yalienda kama kawaida. Jordan alimzika na Zonda kwenye makaburi ya eneo hilo, huku watu wengi wakishindwa kabisa kuzuia machozi yao baada ya kuona jinsi Jordan alivyokuwa akilia kwa uchungu sana. Baada ya siku mbili aliondoka zake na Konde. Kazi aliyokuwa amekwenda kuifanya ilikuwa imeisha. Kwa sasa watu pamoja na magari mengi ya serikali yalikuwa akipeleka huduma ndani ya mtaa huo. Serikali ilichukua zaidi kwa kuanza kuwajengea watu hao makazi ya kudumu, kupeleka huduma kwa maji na umeme ambavyo havikuwepo hapo kabla. Kwa hakika watu wa mtaa wa Nakonde hawatamsahau shujaa Jordan. Alifika nyumbani kwa mjomba wake na kupitiliza chumbani. Mjomba haraka sana alimfuata nyuma huku akiuliza maswali mengi mno. Mjomba, nimekwambia kwamba nilienda zangu Nakonde kule kwenda kuweka mambo sawa. Mbona hutaki kunielewa? Jordan alijibu kwa hasira sana baada ya kuona kila jibu alilokuwa anampa mjomba wake lilikuwa likizaa maswali mapya. We kama nani labda? Ukumbane na watu ambao walishindikana kabisa na serikali kabisa, alafu uje wewe mtu mmoja tu niambie kwamba ulienda kuweka mambo sawa? Umeanza uhuni au sio? Jordan aligeuka macho akiwa amebadilika. Misuli ilianza kuchomoza kwenye mwili wake. Mjomba alitoka mbio kurudi sebuleni. Hakuamini alichokiona. Alifunga mlango ambao ulikuwa ukitenganisha korido ambako alikuwa ametoka kwenye chumba cha Jordan pamoja na sebule. Aliamua tu kuondoka kabisa hapo nyumbani na kwenda kutembea tembea. Alijikuta anafika mpaka shuleni kwa kina Jordan. Alipata wazo la kwenda kumuuliza Winnie kama alikuwa akijua kuhusu hili jambo, maana yeye hakuwahi kabisa kumshuhudia Jordan akiwa namna ile. Winnie aliondoka leo kwenda nchini Tanzania kwenda kumtafuta Jordan baada tu ya kukosa mawasiliano yake. Ameacha namba za simu za Tanzania ambazo zitapatikana akiwa yuko huko. Kwa nini ni Mtanzania? Hiyo ni siri nakwambia, kwa kuwa ni baba yake Jordan. Winnie ni mtoto wa Rais Siame. Ha? Unasema kweli? Ndio. Alipokuwa kwenye ziara moja hapa nchini ndipo alipokuwa amempata Winnie. Mambo yalipokuwa yanatokea siku hiyo yalikuwa ya ajabu sana. Kwanza Jordan kumuonesha namna jinsi alivyo kiundani. La pili ilikuwa ni la kuambiwa kumbe kwamba Winnie alikuwa ni mtoto wa Rais Siame. Aliendesha gari haraka sana kurudi nyumbani. Tayari saa 3 usiku ilikuwa imeshatimba mpaka anafika nyumbani. Alipotazama kwenye dirisha alimwona Jordan akiwa anachezea chezea tu nguvu zake. Alikuwa akiwasha macho yake na kuyazima mara kwa mara. Alionekana kuwa na mawazo kuliko kawaida. Mjomba alijikaza sana ili jambo la Winnie kuondoka shule kwenda nchini Tanzania. Alihitaji kijana wake aweze kujua mapema zaidi. Alifungia gari kwenye banda kisha aliingia ndani na kwenda chumbani kwa Jordan. Twende upande mwingine. Ndege aliyopanda tajiri wa Switzerland mwenye asili ya Kitanzania Bwana Waziri Kiloba ilitua kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Alipokelewa na Rais wa Tanzania Bwana Siame akiwa na Waziri wa Elimu Hamisi Kileo. Ngoma za asili zilipigwa pale za kumpokea bosi huyo ambaye alikuwa amekuja na mkewe Dr. Suria. Tukio lilikuwa likirushwa moja kwa moja kwenye chaneli ya taifa ya TBC. Wananchi wengi walimfuatilia mtu huyo wa kwanza kabisa kuja kuisaidia Tanzania baada ya miaka kama 5 kupita. Mmoja wa watu waliofuatilia tukio hilo alikuwepo Zuhura. Alishangaa sana kuona mtu huyo alivyokuwa anafanana na Zonga. Macho yake yaligoma kabisa kuamini alichokuwa anakiona. Miaka ilikuwa imeenda sana, lakini mbona mtu huyo alikuwa anaonekana kama bado umri haujasogea kabisa. Haraka sana alipiga simu kwa Fadha na kumtaarifu kuhusu kuona mtu wa aina hiyo. Simu ya Fadha iliita bila mafanikio ya kupokelewa kwa muda mrefu sana. Alikata na akaingia WhatsApp na kumcheki mdogo wake aliyekuwa yuko nchini Afrika ya Kusini. Simu yake pia iliita tu bila mafanikio.
Aliamua kumwachia ujumbe wa sauti, yani voice note, kisha aliendelea kumtazama tu kwa umakini mkubwa sana Bwana Waziri Kiroba. Mama, vipi? Ndo nini tena kumshangaa tu mtu mweusi tajiri zaidi duniani? Aliuliza Black huku akikata laptop yake sebuleni hapo. Zuhura alimtizama Black kisha alitabasamu kama ilivyo kawaida yake. Hivi juzi si ulioneshwa picha za huyu mtu hapa au umesahau? Black alishtuka mpaka alipaliwa na maji ambayo alikuwa anakunywa. Alikohoa mara kadhaa kisha alikaa sawa kwenye kiti chake na kumtazama. Huyu jamaa si ndo alileta utata juzi hapa kwa kuwa na sura mbili, afu leo hii yupo wapi tena? Ndio huyo huyo ambaye unasema kwamba ni mtu mweusi tajiri zaidi duniani? Ah, watu wawili wawili bwana. Itakuwa tu wamefanana tu, ila sidhani kama eti ni yeye. Si ndio huyo ambaye alimfuata Somalia kabla hawajarudi hapa Tanzania juzi juzi? Hebu si unaweza kabisa kudukua taarifa za mtu za ndani ndani zaidi? Ah, ndio naweza, hata awe ni nani mimi naweza kabisa. Okay, huyu mtu anaitwa Waziri Juma Kiroba. Hebu fanya yako alafu kisha upate jibu ya kile ambacho kichwa changu mimi kinawaza. Braki alianza kufanya uchakachuzi wake tu wa taarifa zilizokuwa zinamhusu mtaalamu. Alikuta kila kitu kipo sawa kabisa alipojaribu kama mara mbili hivi. Alijaribu mara ya tatu, aligundua taarifa hizo zilikuwa zina kasoro asilimia 0.01. Hivyo ni lazima taarifa hizo zilikuwa na siri kiasi fulani hivi. Alijaribu mara ya nne zaidi na ndipo alikutana na asilimia za warakini kwenye taarifa za Bwana Kiroba zilikuwa zikiongezeka kufikia asilimia 13. Bwana huyu anaweza kama mwenyewe. Hizi taarifa zinaonyesha kabisa kwamba mtu huyo sio halisi. Ila sasa hakuna mwanya wote ule wa kuweza kusema kwamba utapata upenyo upate ukweli kabisa uliojificha ndani ya hii kitu. Yeah. Alikuwa nchini Switzerland, ni lazima tu kwamba katumia pesa nyingi sana kuweza kutengeneza hii kitu. Nilikwambia ujamani hatari. Tayari ameshaifungia kompyuta yangu hapa kuchukua taarifa za huyo mtu. Sawa, hakuna shida, ila father anamjua vizuri sana Zonga. Kwa hiyo akija tu hapa ataniambia ukweli. Zuhura alienda chumbani na kumwacha jamaa akiwa anamshangaa tu baada ya kumwambia Bwana Kiroba ni yule Zonga na sio kama ambavyo alikuwa ameingia nchini kama tajiri mmoja mkubwa sana duniani. Upande wa Bwana Kiroba alikuwa yupo ndani ya gari zuri sana, yeye na mke wake Dr. Surya wakielekea Ikulu kwenda kufanya maongezi kidogo na Rais Siame. Dar es Salaam ilikuwa imebadilika sana, ila watu hawakuwa wengi sana kwenye maeneo ya mijini kama ilivyokuwa zamani. Walifika na moja kwa moja walikwenda mpaka chumba cha mkutano na waandishi wa habari. Baada ya kujibu maswali mengi sana, hatimaye Mheshimiwa Rais alimaliza kwa kusema, mgeni wetu kesho atatembea shule ya sekondari Loyola. Baada ya hapo ataelekea mapumzikoni ya Arusha pamoja na kuona vivutio vingi sana vya utalii ambavyo nchi yetu imejaliwa. Bwana Kiroba alitikisa kichwa kuashiria kwamba kilichokuwa kinaongeleka pale kilikuwa sahihi kabisa. Walitoka hapo na kwenda kula pamoja chakula cha mchana, na baada ya hapo walienda zao tu kwenye hoteli ambayo walikuwa wamepanga kuitumia watakapokuwa wako nchini Tanzania. Baby, you know kwamba nina hamu sana ya kuona hao wanyama hadi sio vizuri. Dr. Surya alimwamsha Bwana Kiroba mwite Zonga baada ya kuona kwamba alikuwa na garagara tu kitandani. Ilikuwa imefika siku ya kwenda kutembelea Loyola Sekondari. Gari kutoka Ikulu lilikuwa limefika na lilikuwa linawasubiri tu nje tangu asubuhi ya siku hiyo. Chukua simu yangu hapo. Kuna video nyingi tu ambazo nimetumiwa na makampuni ya kitalii hapa, utaweza kuona wanyama ambao utatamani kuwaona. Chagua kampuni moja hapo ambayo itaweza kuongoza kwenye utalii huo. Bwana Kiroba au mwite Zonga alimpa maagizo ya Dr. Surya ambaye haraka haraka alichukua simu hiyo na kwenda kwenye sehemu ya video na picha. Hakika alifurahia kuona mbuga ambazo zilizokuwa zinapendeza na wanyama wengi wa kuvutia. Alikuwa akicheka kwa furaha mpaka Bwana Zonga mwenyewe kule bafuni akawa anashangaa. Vipi? Umeshachagua au ndo una kazi ya kutazama tu? Zonga aliuliza huku akiwa anafuta maji mwilini mwake. Dr. Surya alisimama na kuweka simu chini. Alichukua taulo hilo na kazi hiyo akaifanya yeye. Alimfuta maji, akampaka mafuta kisha akamvisha nguo moja hivi baada ya nyingine. Alipohakikisha kwamba amependeza, alibeba simu zote ya Zonga na ya kwake akaziweka kwenye mkoba. Haujanijibu, vipi, umeshapata hiyo kampuni au bado tu? Maana nipo bafuni alafu nikawa nasikia tu kicheka mwenyewe. Vipi, umeshapa majibu? Hapana, sijawajibu. Kwa sasa hivi nilikuwa nataka tu kukuandaa kwanza mume wangu, Kama unavyojua kwamba ukitoka nje ukiwa hovyo basi lazima tu kila mtu atanipigia jicho mimi. Tukirudi kabla ya kupanda ndege kwenda Arusha, nadhani kwamba nitaweza kuwapatia tu majibu yao tu, ila kwa sasa hivi inabidi kwanza upendeze kwanza bosi wangu. Wow, upo vizuri sana Suria. Unastahili kabisa kuwa mke wa tajiri mkubwa sana kama Bwana Kiroba. Walicheka kwa pamoja baada ya kauli ya Zonga. Walitoka wakiwa wameshikana mikono, waliongoza mpaka kwenye lifti ambayo iliwapeleka moja kwa moja chini. Ilipofunguka tu walivaa matabasamu usoni mwao na safari ya kwenda huko Royola ilianza. Gari ilipita mitaa kadhaa ikiwa inatokea Posta, na baada ya dakika kadhaa gari hiyo ilikuwa imeshafika tayari. Walikuta tayari waziri wa elimu alikuwa ameshatangulia kufika. Wanafunzi waliokuwa wameketi kwenye viti baada ya Bwana Kiroba kufika walisimama na kusalimia. Waziri wa elimu Bwana Hamisi Kleo alitoa hotuba fupi, kisha utambulisho wa uongozi wa shule ulifanyika. Kitu cha kwanza kabisa na cha ajabu anakiona Zonga. Picha kubwa ya Duli ilikuwa imewekwa kwenye bango ikiwa na maelekezo kwamba aliko Mungu aendelee tu kumlinda. Hakumuona siku nyingi sana, lakini kichwa cha Zonga kilikuwa kikimuona mtu huyo basi moja kwa moja hawezi kabisa kumsahau hata kama itapita miaka mingi kiasi gani. Ajabu la pili kwenye macho yake ilikuwa ni uzuri wa MC wa shughuli hiyo, Madam Dorin. Aliongea Kiingereza kizuri sana ili kumfurahisha mgeni wa siku hiyo. Dr. Suria alikuwa makini sana na Zonga jinsi alivyokuwa akimtazama madamu huyo. Akili ya Zonga haikuwa hapo tena. Alichokuwa anakiwaza kwa muda ni wapi aliwahi kumuona mtu huyo. Alikosa kabisa, kila alipojaribu kufikiria alikuwa anaishia njiani. Lakini hadithi ya fundi viatu aliyependwa na watoto wa kishua ilizibua akili yake. Hadithi hiyo fupi ambayo ilikuwa ikielezea maisha ya binti mmoja mzuri aliyetoka kwenye familia ya kitajiri kumpenda fundi viatu iliwavutia watu wengi sana. Zonga alihisi kabisa kama mwanamke lazima atakuwa ni Dorin tu wa kipindi kile Uswahilini alikokuwa anaishi. Makeup alizokuwa mpaka siku zilimrudisha utotoni kabisa. Alipendeza kupita wote. Na kama Dr. Suria asingelikuwa na asili ya Kiarabu basi angelikuwa ni mrembo kuliko yoyote hapo. Sorry for interception of a school schedule. Mr. Waziri Kiroba, I'm Tanzanian like everyone here. Even my wife, as soon as she will change her nationality to be a Tanzanian. So, acha nitumie Kiswahili ambacho kitaweza kufanya hata watu wa mataifa mengine wajue kuwa mimi ni Mtanzania na najua lugha yetu ya Kiswahili. Mwanzo anasema kwamba samahani kwa kuingilia ratiba yenu ya shule. Mimi ni Waziri Kiroba na ni Mtanzania pia kama nyie mlivyo hapa, na pia mke wangu muda si mrefu atabadilisha uraia na kuwa Mtanzania. Ndo akasema kwamba ngoja nitumie Kiswahili. Zonga aliongea maneno hayo na kufanya umati wa watu ulioko umefika hapo kulipuka kwa shangwe kubwa sana. Najisikia amani kuwa nyumbani tena. Nimefurahishwa na ukarimu wa wanafunzi wa Royola. Kipindi hicho nikiwa nakuwa pale nyumbani kwetu mitaa Ilala, zilikuwa ndoto zangu kusoma hapa miaka mingi sana. Bahati mbaya ni kwamba wazazi wangu hawakuwa na pesa ya kutosha kabisa, hivyo walishindwa kabisa kuweza kutimiza ndoto zangu. Hilo likunikatisha tamaa. Nilipambana mpaka nikasimama tena, mpaka leo nipo hapa kama tajiri namba 1 mweusi kwa wale wote ambao waliozaliwa Afrika. Kama asitokee mtu akakwambia kwamba huwezi, unaweza kushindwa kuwa na kitu leo na unakihitaji sana. Jitahidi sana kesho ukipate hicho kitu. Kama usikubali kuishia njiani. Kama mimi ningekubali kuishia njiani leo hii nisingelikuwa hapa. Pengine ningekuwa niko mtaani tu naishi maisha ya kawaida sana. Ila kujituma na ujasiri wangu wa kuamini kwamba hata pasipokuwa na njia pana njia, na ndio umenifanya mpaka leo hii mimi nikawa niko hapa. Mafanikio hayachagui mtu. Usiamini sana katika bahati, pambania ndoto zako kadri uwezavyo, zisiendelee kuwa ni ndoto tu, ila ziwe ni kitu kamili. Wakati ukifanya yote hayo, usisahau kabisa kumwomba Mungu abariki kile ambacho unakifanya kila siku. Muombe sana Mungu akupe watu sahihi watakaokaa karibu yako tu, wakiamini katika kile ambacho unakifanya. Mimi na mke wangu huyo hapa, jinsi tulivyokutana ni Mungu pekee ndiye anayejua. Ana kila kitu kwao, lakini alikubali kabisa kuwa daraja moja na mimi wakati tukiwa tunasoma kwa masomo yetu kule mjini Basel. Amekuwa ni msaada mkubwa sana kwangu. Kwa hiyo wakati ukipambana kujenga maisha, pia jitahidi sana kuwajenga watu utakao kuja kula nao hayo maisha. Nimemaliza. Naomba nimuombe mwandishi wa hadithi ya fundi viatu aliyependwa na mtoto wa kitajiri aje hapa mbele. Mimi mwenyewe hapa nitampa $50,000 akaendeleze kazi nzuri kabisa ya uandishi. Hadithi fupi tu, lakini ni tamu sana kuisoma hata kuisikiliza pia.
Nadhani ndoto zake ni kuja kuwa mwandishi mkubwa kama ambavyo alivyokuwepo Bwana George Daktan. Kikubwa awekeze nguvu kwenye kile anachokiamini. Na wakati akiongea alishangaa kumwona Madam Doreen amesogea mbele tayari anasubiri kupewa dola hizo ambazo zimetangazwa kama zawadi kwa mshindi wa hadithi hiyo fupi. Ina maana wewe ndo mwandishi wa hiyo hadithi? Aliuliza Zonga kwa mshangao huku moyo wake ukiwa unamwenda mbio. Alipomtazama kwa ukaribu kabisa alimkumbuka vizuri sana Doreen. Alitabasamu kisha akamwambia Dr. Suria amkabidhi kiasi cha pesa. Dr. Suria alifungua mkoba wake na kutoa kibunda cha dola 100 zilikuwa zimefungwa kwa rubber band. Zonga alimkabidhi kibunda hicho kwa kuwa zilikuwa ni dola 50,000 kamili. Waziri wa Elimu Bwana Hamis Kileo jicho lilimtoka haswa. Mtu alikuwa amekabidhiwa zaidi ya milioni 180 hapo hapo yani. Sio uzuri tu ambao Mwenyezi Mungu amemjalia dada, amemjalia utunzi wa hisia kali sana. Pesa hizo naomba zikawe ni chachu ya mafanikio makubwa sana. Natamani kwamba siku moja ufike rekodi ya uandishi kama wa Dr. Njiara. Naamini kabisa unaweza kufanya kitu kama hicho. Nadhani kwamba kwa sasa hivi nitatazama majengo machache tu kisha nitaondoka. Asanteni sana kwa muda wenu. Baada ya hapa kila mwanafunzi atapata dola 50 tu kwa wanafunzi wote, pamoja na walimu watapata dola 200 tu kama malipo ya kuharibia tu ratiba yenu. Kila mtu apambane mpaka mwisho, mafanikio yapo kwa kila mtu. Zonga alimaliza kuongea kisha alikana kumwacha waziri wa elimu aongee machache kisha wataelekea kukagua majengo na miundombinu ya shule hiyo kubwa na kongwe Tanzania. Waziri alianza kupiga siasa tena kwa kumsifia Rais Siame kwa kumleta mwekezaji kama huyo ndani ya nchi. Zonga alisimama na kuomba mwenyeji mmoja aweze kumuongoza kwenda chooni. Aliongozana na mmoja kati ya walinzi mpaka kwenye vyoo vya walimu na viongozi hao. Alijisaidia haja ndogo kisha alitoka na walianza kurudi kule ambako mkutano wa wanafunzi ulikuwepo. Siku nyingi hatujaonana mume wangu. Kwa hakika nimekukumbuka sana. Sauti ya mama mmoja ilisikika vizuri kabisa kwenye masikio ya Zonga na kumfanya geuke. Alishangaa kukutana na sura ya Zula ikitabasamu. Walitazamana kwa muda kisha Zonga akamwambia yule mlinzi anaweza kwenda kwanza ili aweze kuongea na mama huyo, huku akiwa anamwahidi kiasi cha pesa kwa kumwambia kwamba asiende kusema chochote kile. Zonga alibaki kuongea na Zuhura. Yule mlinzi aliondoka na kuacha wawili hao wakiongea mambo yao. Ni wewe Lazaro? Ni wewe mume wangu? Zuhura aliongea maneno hayo huku akiwa anampapasa sura Zonga. Miaka mingi sana amekuwa akiishi na maumivu ya huenda hatakuja kumuona tena mwanaume huyo. Hatimaye mwanaume huyo alikuwa yuko mbele yake. Walikumbatiana huku kila mtu akilia kwa furaha ya kumuona mwenza wake tena. Kule Dr. Sulia baada ya kuona muda unaenda na mtu hajarudi, aliamua kumwambia yule mlinzi ampeleke huko alikomwacha Zonga. Moyo wa Dr. Sulia ulikuwa ukihisi wivu juu ya Madam Doreen. Alishaanza kuhisi kwamba watu hao watakuwa wameingia sehemu. Alienda mbali zaidi kwa kuwaza pengine tayari walikuwa wameshaanza kula vitamu huko chemba. Mlinzi yule bwana alibabaika babaika, lakini mwisho aliamua tu kunyosha njia kumpeleka Dr. Sulia sehemu aliyomwacha Zonga na Zuhura. Patamu hapo. Haya, twende upande wa pili. Alama kama hizi zinatumiwa na madaktari hatari sana kutoka nchini Urusi. Watu hao wapo 18 sehemu mbalimbali hapa duniani. Inasemekana wameshawahi kuja mpaka Tanzania, na michoro hii aliachiwa yule Godric Laurent. Alikuwa akiwachora watu wengi sana huku akijua kwamba kabisa kama siku tutamkamata nayo basi atatuambia kwamba ipo wapi. Kibaya zaidi ni kwamba Zonga alikuwa na moyo mzito sana kwenye kumpa mateso makali yule mtu, kwa kuwa ndio mtu pekee aliyemsaidia kuwa hai mpaka leo hii. Ila baada ya Godric kujiua, inasemekana vitu vyote anavyo huyo mtu. Sio mtu wa kawaida kama unaweza kumuona akiwa amefunga ushungi wake tu na kutembea barabarani kama vile mwanamke mmoja hivi safi sana, lakini kiukweli huyu dada sio wa kawaida hata kidogo. Ana watu wenye uwezo mkubwa sana wa kuweza kupambana. Hivyo tunachokifanya sisi ni kumwacha tu yeye awachukue wale watu pale polisi, kisha sisi tutaliamsha tu njiani ili kuweza kupunguza idadi ya watu ambao tunaweza kusababisha vifo vyao. Na vipi kuhusu kumkamata yule afande ambaye anatesa sana watu na akishirikiana na huyo Bikidole tu kwenye mauaji ya watu? Kama mnavyoona tayari nimeshamwekea alama nyekundu hapa. Huyo ni lazima tumpunguze tu kwenye namba za watu walio hai. Ila kuna target ya kuweza kumkamata kijana ambaye atakuwa yuko rindoni siku ya leo jioni ili kuweza kujua kwamba gadi atakayokuwa yuko Bikidole.
Kituo cha polisi kimezungukwa na ghorofa mbili. Hatua chache kutoka pale kuna mataa. Kwa hiyo pale gari lazima isimame. Kwa kuwa tutamweka askari huyo, na hapo ndipo ambapo tutakapoweza kumkamata mtu huyo. Kwenye urushaji wa risasi umakini unatakiwa ili kuweza kuepuka kumuua mtu wetu. Na pia Bikidole hatakiwi kufa, anatakiwa kutuambia wapo wapi watu wenye hii michoro. Mbona kazi ipo? Huo makini utafanyikaje bila kujua kwamba watu hao wako wapi? Mbona kama vile misheni hapa ni ngumu sana. Kama watakuja na gari mbili basi mtashambulia gari ya mbele, maana hiyo hapo ikisimama hakunaga kwenda mbele. Kama gari ikiwa moja basi tutashambulia tairi za gari na kuwa makini sana, gari ya raia wa kawaida isije kafanya chochote kile. Lazima watatumia hata gari za raia, wanaweza kutokea tu na kuanza kutushambulia sisi. Father alimaliza kutoa mpango wa kazi hiyo, na baada ya hapo kila mtu alivaa nguo za kazi na kuchukua silaha tayari ya kwenda eneo la kazi. Walipokamilika walitoka na kwenda wakiwa kama raia wa kawaida kabisa. Askari polisi ambaye alikuwa target yao alikamatwa kwenye mgahawa akiwa anakula chakula cha mchana. Baada ya kupewa kifinyo kitakatifu huku wakiepuka kumpiga usoni asije akatambulika kwamba alikuwa kwenye mateso, alikubali moja kwa moja kwenda kuwasaidia kazi yao. Bikidole aliingia hapo kituo cha polisi majira ya saa 11 jioni. Jua kwa mbali lilikuwa linakaribia kuelekea kuzama na kuliacha jiji lililo upande wa mashariki mwa Tanzania kusubiri mwezi kutawala. Rupita alishangaa sana muonekano wa Bikidole. Alikuwa na sura ya upole, hakufanana kabisa na roho ya mkangasumu. Sura yake na tabasamu lake vilikuwa vinaficha sana matukio yake ya ajabu ajabu tena matendo yake maovu na ya kishetani. Alikuwa ni kama bosi kwenye kituo hicho, alikuwa anaingia na kutoka kama chooni vile. Alipofika tu hapo alinyoka moja kwa moja kwenye ofisi ya mkuu wa kituo. Alipoingia tu jamaa alikuwa anaongea na simu, mara moja alikata na kumkaribisha Bikidole. Kuna watu wanataka kunichezea. Wamekuja hapa mjini kushindana na mimi. Hawajui kabisa kama mimi ndiye ambaye ni mmiliki halali wa hili jiji. Sasa nitawafundisha nini namna na ni namna gani mji huu jinsi ulivyo. Nani tena huyo ambaye analeta ujuaji tu ndani ya eneo lako? Kuna shetani mmoja hivi anaitwa Father. Yupo ndani ya jiji hili. Hapa nimefuata hao watu, nitawatumia kuweza kumuonesha kwamba mimi sio mwenzake. Lakini bosi, hujanipa chochote kitu siku nyingi sana. Bikidole hakutaka maneno mengi, akachukua fungu la pesa na kumpa mkuu huyo wa kituo. Alifurahi sana na moja kwa moja alimuita kijana wake akamwambia kwamba wafungulie wale watu, wamepata dhamana na wataondoka na mama huyo. Kijana alipohoji tu watu wana kesi ya mauaji wanapata vipi dhamana kiurahisi hivyo tena bila kwenda mahakamani, alikatwa jicho hilo mpaka alijikuta tu anaongoza njia mwenyewe. Mariam, Dr. Jacqueline pamoja na Duli walishangaa kuoneshwa mtu ambaye anawapatia dhamana. Walikataa kutoka nje. Vijana Bikidole walianza kuwavuta kwa nguvu kuwatoa nje. Ilikuwa ni tukio la kushangaza. Polisi walikuwa wakiwasaidia watu hao. Mariam alipofika nje alianza kukimbia. Mkuu wa kituo baada ya kuona mtuhumiwa anakimbia, alichoma bastola yake na kumpiga risasi mbili za mgongoni. Father akiwa yuko juu ya ghorofa mojawapo alishuhudia kitu hicho kupitia macho ya shetani, yani darubini. Lupita pia alimshuhudia mama yake akienda chini baada ya kupigwa risasi hizo. Lilikuwa ni tukio la kushtua mioyo ya wote kasoro Bikidole ambaye alitabasamu na kumpigia makofi mkuu wa kituo kwa kazi nzuri sana. Kijana wa Bikidole alipojaribu kumgusa Mariam pale chini, ghafla alipoteza kichwa chake. Rupita alikuwa na panga kali mbili mikononi mwake. Kituo cha polisi kiligeuka bucha leo bwana. Ngoja watu wapikwe humo na visu. Bosi, ni muda wa kuondoka. Waziri anakusubiri wewe ili tuweze kukamilisha ratiba ya leo. Dr. Sulia alijikaza na kumwambia hivyo Zonga baada ya kumkuta amesimama na Zura. Zonga alimtazama Zura kisha alimbusu kwenye paji la uso. Alimkumbusha kuzingatia kile ambacho alikuwa amemwambia. Aliondoka pamoja na Dr. Sulia na kumwacha Zura pale akiwasindikiza kwa macho. Walienda wakaongozana na uongozi wa shule, kisha baada ya hapo waliaga wakaingia kwenye gari na kuondoka eneo hilo wakiwa wako ndani ya gari. Waziri wa elimu anajaribu kumpiga Zonga lakini Zonga anachomoa. Wanafika Ikulu, wanapokelewa kwa furaha kubwa sana. Rais alikuwa akimngoja tajiri huyo aje kutia saini kwenye mikataba ambayo alikuwa ameshaiandaa. Zonga hakuwa na noma, mapema sana. Walikaa meza moja, akapitia mikataba haraka haraka kisha akasaini na kukaa pembeni. Rais pia alisaini na kukaa pembeni. Kisha wanasheria wote wawili wa serikali pamoja na mwanasheria wa Zonga ambaye alikuwa ni Dr. Suria walisaini pia, na mwisho ilipigwa picha ya pamoja. Baada ya shughuli hiyo, rais alimkabidhi picha kubwa iliyokuwa imechorwa kwa mkono wa mchoraji mkongwe zaidi Tanzania, Bwana Kenneth Mwangoe. Zonga alipokea zawadi hiyo kisha wakaondoka kwenda hotelini kujiandaa kwenda Arusha ambako alihitaji kwenda kutalii. Umesema kwamba nibebe bastora zote mbili? Aliuliza Dr. Sulia huku akiwa anafungua kibegi ambacho kilikuwa na silaha hizo. Zonga alimvisha kilinda risasi Dr. Sulia na kumwambia kwamba anatakiwa kutembea hatua moja nyuma watakapokuwa wameingia tu airport. Asa kwa nini unaogopa nini na wakati tupo na ulinzi wa rais kabisa? Nisikilize mimi, la sivyo tutaishi hapa hapa. Sawa sawa. Aniambie yule mwanamke ni nani, maana ise nimewakuta mnalialia tu pale, nani yako yule? Yule ni mke wangu wa pili kati ya watoto ambao nilikuwa nao kabla sijakutana na wewe. Unasemaje? Ya, mke wa tatu ni yule dada pale ambaye alikuwa ni MC wa ile pale shughuli. Hey, mbona unanichanganya namna hiyo? Yaani kakuvutia nini ambavyo alikuwa amevaa leo eh? Basi ndo umeanza kubabaika. Unachopiga kelele ni nini? Wale sikukutana nao zaidi ya miaka 15. Na wewe nipo na wewe kila siku hapo, unaogopa nini? Zonga alizungusha mkono wake kwenye kiuno cha Dr. Sulia akamfinya kidogo. Alitabasamu mtoto wa kike. Walisimama na kupeana mate kwa dakika kama 4 hivi, waliachana na kubaki wanatazamana. I love you Lazaro. I know, that's why niko nawe mpaka sasa. Okay, naomba usiniache kwa sababu ya wake zako wa zamani. Usijali baby, mimi nipo na wewe. Sawa. Walitoka bwana wakiwa wapo kamili. Mtu ambaye walipewa kwa ajili ya kuwabebea mizigo yao alikuwa tayari anawasubiri kuwapeleka uwanja wa ndege wapande mwewe na kwenda zao Arusha. Upande wa rais mambo yalikuwa kama yameboom, kwani bwana alikuwa anafurahi sana kuona hundi ya dola za Kimarekani milioni 500, ni zaidi ya trilioni 1.1 pesa za Kitanzania. Walifanya transfer ya fedha na pesa hiyo mapema sana iliingia kwenye akaunti ambayo walikuwa wameiweka kuwa ni ya Wizara ya Elimu. Akiwa kwenye furaha hiyo alishangaa kuletewa ujumbe kuwa mtoto wake tayari alikuwa amefika nchini Tanzania. Nipo nyumbani huku Mbezi, nimefika jana baba. Rais Siame alisoma ujumbe huo kutoka kwa mwanae Winnie, alikasirika sana. Mara moja alipanda gari kwenda huko alikokuwa Winnie. Alifika akiwa na hasira zisizokuwa na kipimo. Wafanyakazi waliamua kukaa pembeni kuacha mtu na mwanae wagombane sasa. Hey, nilikwambiaje kuhusu Tanzania? Mbona hutaki kabisa kunisikiliza? Una tatizo gani lakini? I'm tired. Nimekaa shule more time. Mommy didn't care anything about me. Eh? Haji shuleni kuniona wala kufanya nini. And kule baridi ni kali sana. Afu limenichosha pia. Nahitaji joto for a week. Baada ya hapo mimi nitarudi huko unakotaka mimi nirudi. Okay. Ufanye kweli, Tanzania sio sehemu salama kabisa kwa wewe kuishi. Nina maadui wengi sana. Ikitokea familia yangu inaanza kutafutwa na wabaya wangu, basi jua kabisa kwamba unaweza kabisa kupoteza maisha. Sawa dad, nimekuelewa. Nimefurahi pia kukuona daddy, eh? Au wewe haujafurahi kuniona? Nimefurahi my princess. Walikumbatiana bwana na kucheka pamoja. Machozi yalikuwa yakitiririka kwenye mashavu ya Rais Siame. Baba, kwa nini nalia tena? Au haujapenda kuniona? Na usiwe hivyo mwanangu. Ila utakuwa tu siku moja na utajua kwamba dunia ina mambo mengi sana. Najua nimekuwa nao daddy. I'm 18 now, kwa hiyo usinifiche, wewe niambie tu kila kitu. Usijali, siku nyingine nitakwambia. Daddy. Rais Siame alinyanyuka na kutoka nyumbani hapo huku akiwaagiza walinzi wa nyumba hiyo kuweka ulinzi madhubuti kwa mtoto wake. Ukiona mtu mzima analia ujue kuna jambo. Rais Siame alikuwa na siri nzito moyoni mwake ambayo pengine alitamani sana kuitoa, lakini ilikuwa lazima tu aendelee kuitunza. Aliingia ndani ya gari yake na kuondoka. Alirudi Ikulu kupumzika. Winnie alikuwa ni mtu anayempa presha kubwa sana kwenye maisha yake. Zonga na mkewe bwana walifika uwanja wa ndege wakashangaa kuambiwa kwamba wanatakiwa kusubiri ndege hiyo kwa zaidi ya saa nzima wakiwa hapo. Aliwaza sana, pengine rais huyu alikuwa ameshaanza kufanya figisu zake. Akili ilikataa kabisa. Alihisi kabisa kwamba kuna mkono wa mtu mwingine. Aliongeza umakini mkubwa wa kujilinda yeye mwenyewe. Alijua afika kabisa kwamba kulikuwa kuna watu walikuwa wakimsaka tu kimya kimya. Punde alisikia king'ora cha gari za jeshi likifika eneo hilo. Wananchi wote waliambiwa kwamba watoke haraka sana. Zonga alimshika mkono Dr. Sulia wakawa wanakimbia ili kuweza kutoka. Alipigwa mtama na majeshi mmoja akajibetua na kuruka sarakasi ya juu nyuma nyuma hivi. Alipotua chini akamshika Dr. Suria mkono. Hakutaka kwenda mbele, walikuwa wamemzuia akiwa na bunduki. Alikubali mwelekeo wa kukimbilia upande wa kushoto wa uwanja huo. Aliona ilipokuwa lift, alimwambia kwamba aingie humo. Dr. Suria alikuwa anagoma kabisa, akamsukumia na kumwambia kwamba apandishe, atamkuta huko juu. Dr. Suria alikubali japo kishingo upande tu. Zonga alibaki peke yake huku chini. Alianza kukabiliana nao mmoja baada ya mwingine. Zonga alikuwa akigawa dozi kwa mmoja baada ya mwingine. Siku hiyo hakutaka kuua hata mtu mmoja, hivyo alikuwa anawazimisha zimisha tu mmoja baada ya mwingine. Ghafla mapigo yake ya moyo alianza kupiga kwa nguvu sana. Alianza kuona kiza mbele yake na mwisho akadondoka chini baada ya kizunguzungu kumzidia. Dr. Suria alikuwa ameshuka baada ya kuona kwamba anamsubiri kule juu na mtu mwenyewe hatokei. Wakati Zonga akienda chini alimshuhudia kabisa. Alikimbia akitaka kwenda kumwahi pale chini, lakini ghafla alipigwa na kitako cha bunduki nyuma ya kichwa chake, akadondoka chini na kupoteza fahamu. Wanajeshi hao walimbeba Dr. Suria pamoja na Zonga, kisha waliondoka nao eneo hilo kwa kasi ya ajabu sana. Siku moja kabla Zonga hajaingia Tanzania, mkuu wa majeshi Bwana Defali aliletewa taarifa za ujio wa tajiri huyo. Alipekecha kichwa namna ya kuweza kumfanya mtu huyo kuwa upande wake na sio upande wa rais. Akaunti ya pesa ya Bwana Waziri Kiloba ilikuwa inaonyesha anamiliki kiasi cha dola za Kimarekani bilioni 4.7 ambazo ni zaidi ya trilioni 9 za Tanzania. Uchu wa madaraka aliyokuwa nao Bwana Defali ulimfanya atamani sana kuwa karibu na mtu mwenye nguvu ya fedha kama huyo. Alimpigia simu mkuu wa kitengo cha upelelezi taifa na kufanya naye kikao usiku huo huo. Kwenye kikao hicho walikubaliana kumchimba tajiri huyo nje ndani. Walitafuta wataalamu wa nje wenye uwezo mkubwa wa kuweza kuchunguza taarifa za watu kwa njia ya udukuzi. Walifanikiwa kugundua kwamba hakuwa Bwana Kiloba wa Bwana Mfuko. Mtu huyo bwana alikuwa ni mtu wa kubuni tu, na mtu aliyekuwa ametengeneza kwa ni mtaalamu haswa. Ni vigumu zaidi kugundua kama kompyuta umeanza kujifunza baada tu ya kufika chuo kikuu. Hapo ndipo alipoamua kuweza kutuma kikosi cha wanajeshi ambao alikuwa anawaamini zaidi kwenda kumkamata Zonga uwanja wa ndege. Yeye ndiye ambaye aliyezuia na kusababisha kuchelewa kwa kuruka ndege ambayo alikuwa amepanga kusafiri nayo Zonga. Bosi, tumemkamata yeye pamoja na mke wake. Sawa sawa, mpelekeni kwenye jumba la siri kule Bagamoyo. Hatimaye Zonga alitua kwenye mikono ya kiongozi huyo wa jeshi ambaye tayari uchu wa madaraka ulikuwa umemtawala zaidi moyoni mwake. Turudi kwa bibi wa majanga, Bibi Kidole. Tabasamu lake bwana litolewa ghafla tu. Kiumbe kilichosimama mbele yake kilionekanika kuwa sio cha kawaida. Damu kutoka kwenye kichwa cha yule mtu wake zilikuwa zikimwagika kama bomba la maji hivi lililokuwa limetobolewa kwa sindano. Kichwa cha pili kwenda chini kilikuwa ni cha mkuu wa kituo. Bi Kidole alitaka kukimbia, alikutana na teke zito la kichwa kutoka kwa Rich. Askari mmoja alitoka ndani akiwa na bunduki mkononi wake lijikoki, lakini bwana hakuweza kufanya chochote. Risasi nzito kutoka kwa Father ilipita kwenye kichwa chake na kuifanya bunduki yake idondoke chini. Vijana wa Bi Kidole walijaribu kukimbia, lakini hao walikuwa halali kabisa ya bwana Faza. Askari polisi walikimbia hovyo hovyo. Teke aliyekuwa amepigwa Bi Kidole kamdondosha chini na aliteguka kiuno. Aliyesimama mbele yake alikuwa ni Rupita. Hasira zilimjaa kifuani mwake. Hakutaka hata kumwambia Bi Kidole aweze kuomba sala zake za mwisho. Alinyanyua panga lake juu akashusha usawa wa utosi, lakini ghafla alikufika kwenye kichwa Bi Kidole. Father alikuwa amefika na alikuwa ameweka bunduki yake tu kupiga panga hilo. Huyu bado tunamhitaji sana. Naomba abakie hai tu. Nenda kampambania mama kule. Father aliongea wakati akiwa anamfunga kamba Bi Kidude. Alitoa gundi ngumu na kumfunga mdomoni mtu huyo. Kisha alimbeba mgongoni na kwenda naye kwenye gari walilokuwa wamekuja nalo. Alimweka kwenye buti ya gari yao kisha aliwasubiri wale wengine waje waondoke. Dakika 5 zilipita lakini hawakutokea. Aliamua kuwafuata. Alishangaa kuona bado wako pale pale chini alipodondoka Marupita, yani Mariam. Father yuko wapi? Father, naomba unitunzie mwanangu. Naomba unitunzie mwanangu Father, babake aje kumuona. Father, nitamani kama ungeacha yote tu kamtafute Zonga. Japo nione naye tu kwa mara ya mwisho tu. Father, vita bado inaendelea na kama nitakufa nao naomba kabisa Msiache kuwapambania watu. Uhai wa mtu ni muhimu sana kuliko kila kitu. Hiyo ndio maana Zonga licha ya kuwa na utajiri mkubwa sana, lakini alichagua kuishi maisha yote kupigania maisha ya watu. Zonga hakuchagua tu kwenda mbudi ya gerezani, kuna mtu alikuwa amemfuata kule na kupishana naye. Ndicho ambacho kinachoitesa Tanzania mpaka leo hii. Naomba tu msikate tamaa, endeleeni kupambana tu siku hadi siku. Ipo siku jua litachomoza na Tanzania watu watakuwa na tabasamu tu kama ilivyokuwa mwanzo. Maneno ya Mariam yalikuwa yakiwachoma sana. Walijikuta wameacha kumbeba, wakamsaidia, wakaanza tu kulia. No, you can win it. This battle is yours. Father alimwambia kwamba hapana, unaweza kushinda hii vita ni ya kwako. Alimwambia Mariam kuwa anaweza kushinda tena, maana hii vita ilikuwa ni ya kwake. Alimnyanyua pale chini na kumbeba mpaka kwenye gari. Safari ya kurudi kule kwenye ile nyumba ilianza. Bado akili ya Lupita ilikuwa haijatulia. Mtu aliyesababisha mama yake kuwa kwenye hali hiyo alikuwa ni mzima kabisa wa afya. Hilo lilikuwa likimchanganya sana akili yake, na alisahau kama father alimwambia kuhusu madaktari ambao walikuwa wanafanya kazi hatari sana. Najua hali hii inakuchanganya sana Lupita, ila naomba kabisa vumilia tu. Huyu mbwa akishatuambia tu kweli utamchuna ngozi na kumbanika, tutamla kama ndafu paka huyo. Maneno hayo yalimfurahisha sana Lupita. Hakutaka kuamini kama mtu huyo anaweza kabisa kuachwa avute pumzi kwa raha, wakati mama alikuwa akishindwa hata kujigeuza alipolala. Maumivu aliyokuwa akiyapata mama mtoto pia alikuwa akiyapitia hayo hayo. Kwani kila alipokuwa akimtazama mama yake anauma meno, basi naye pia alikuwa akiuma meno vile vile. Alimpenda sana mama yake. Kwake alikuwa ni mama, lakini pia alikuwa ni baba, kwa kuwa Zonga aliishi naye kwa muda mfupi sana. Walifika haraka haraka, walimbeba na kumuingiza ndani. Alikuwa analalamika sana kuhusu maumivu makali ya mgongo. Dr. Jacqueline alianza kazi ya kuweza kutoa risasi zilizokuwa zimenasa kwenye uti wa mgongo wa mtu huyo. Ndani ya chumba hicho watu wote waliingia wakiwa hapo kwenye mavazi ya udaktari. Dr. Jacqueline alikuwa anafanya kazi yake kamili ambayo ilimshawishi nani mpaka Zonga akakubali kabisa kumpa mamilioni ya pesa aje kuhudumu kwenye kazi yake hiyo. Zaidi ya masaa matatu alikuwa akipambana na vipande hivyo vya chuma ambavyo alihakikisha habakishi hata tetenasi kwenye eneo hilo. Alifanya kazi yake kwa ustadi mkubwa sana licha ya kwamba alikuwa umepita muda mrefu sana bila kushika mkasi. Alimaliza sita kasoro usiku ndipo alipomwacha Mariam na binti yake Lupita kwenye chumba hicho. Lupita hakuhitaji kutoka ndani ya chumba hicho mpaka alipokumbuka kwamba alikuwa na kazi ya kumbanika Bikidore. Alitoka haraka na kukifunga vizuri kabisa chumba hicho. Alitoka mpaka nje, aliwakuta wakiulizana Bikidole kaenda wapi, na buti lilikuwa limefungwa na funguo zilikuwa ziko kwenye drawer ya gari kwa mbele kabisa. Dr. Jacqueline aliwaambia kwamba yule bibi ni mwanga, hivyo lazima tu aliyeyuka kwa kutumia tu uchawi wake mwenyewe. Father alishangaa sana. Kwa mara ya kwanza aliamini kwamba mtu anaweza kuyeyuka na kupotea kimazingara. Hakuwahi kabisa kuona kwenye maisha yake kabla, japo aliamini kwamba uchawi upo, kwani hata Zonga alikuwa akitumia uchawi wa kupotea pindi alipokuwa akipigana na kundi kubwa la watu. Mnasema huyo mama atakuwa ameyeyuka kiuchawi, si ndio? Aliuliza Lupita huku akiwa anasogea kwenye kundi hilo. Baada tu ya kusikiliza kwa muda, wote waligeuka na kumtizama. Okay, sipoteze muda, naenda huko huko kwake na nitamuonyesha kwamba mimi ni nani. Lupita. Father aliamua kumuita mtoto huyo wa mshikaji wake, na alipogeuka alimkumbatia tu na kumshika misogoni kwake. Ukienda hakikisha unarudi. Naomba usiende kufa Na ukienda hakikisha Bikidole anakufa ili watu wasiendelee kufa. Father hakuwa na pingamizi. Alimtetea Bikidole mara ya kwanza, lakini safari kifo alikuwa amekitafuta mwenyewe tena kwa nguvu sana. Lupita alikubali kwa kutikisa kichwa. Aliingia ndani, baada ya dakika 5 tu alitoka akiwa na mapanga yake tu pamoja na mkanda wa visu vile vidogo vidogo kama ambavyo alikuwa akivitumia Zonga kule mwanzoni. Richi ambaye kisirisiri alishamuelewa mtoto Lupita hakumwacha aende peke yake, alijiunga naye. Roji naye alipoona mshikaji wake Richi anaenda, basi alijiunga naye kwenda kwenye vita hiyo. Waliingia kwenye gari na safari ya kwenda nyumbani kwa Bibi Mwanga, Bibi Kidole ilianzia hapo hapo. Bwana Mudi aligonga mlango kwa utaratibu sana. Jordani alikuwa mbali sana na hapo alipokuwa amekaa. Mawazo yake yalifikiria namna yule dada alivyokuwa amekikabili kile kipanga cha gogojo. Ilihitaji upendo wa kiwango cha juu sana kutoa maisha kwa ajili ya mtu mwingine.
Alitamani Nandoza asingelikufa kifo kibaya kama kile. Bado alikuwa amekaa tu pale pale juu ya meza akiendelea tu kuchezea tu nguvu zake. Mjomba alipoona kwamba mpwa wake hafungui, aliingia tu ndani na kumkuta akiwa yuko vile vile. Alijikolesha ili kuweza kumzindua Jordan kwenye mawazo aliyokuwa nayo. Jordan aligeuka na kumtazama mjomba wake. Samahani kwa kuingilia ukiwa kwenye mapumziko yako, unaendaje ndugu yangu? Mjomba aliongea kwa upole sana na kumkarisha kwenye kitanda mpwa wake. Akili yangu nahisi kabisa kwamba imeathirika na matokeo ambayo yalitokea kule Nakonde. Sijisi kama niko sawa. Kwa nini nasema hivyo? Sifikiri chochote zaidi ya sura mtoto wa kike ambaye alinisaidia kuendelea kuishi. Sura yake bado inanijia tu hata nikijaribu vipi kuwaza mambo mengine, lakini bado sura yake inanijia. Ungejitahidi sana kufanya mambo mengine tu ambayo yangekusaidia kuweza kumsahau, na kama kucheza game hivi, kupika au kufanya mambo mengine mengine tu mengi. Jordan alitabasamu kisha aliinuka na kwenda kumfungulia mlango mjomba wake. Mjomba hakuwa na la kusema, alitoka kichwa kikiwa kipo chini. Jordan alipanda kitandani na kulala. Baada ya siku nyingi za kulala chini kwenye mkeka na baridi kali, hatimaye leo hii alikuwa amelala juu ya kitanda kikubwa na blanketi kubwa lilikuwa limemfunika. Alijihisi upweke sana alikiona kitanda kikubwa mno. Mbavu zake zilikuwa zimeshauzoea mkeka aliokuwa amelalia siku mbili pamoja na Nandoza. Alijikuta akijigeuza geuza tu mpaka asubuhi ilipofika. Alihitaji kwenda shule. Aliandaa chai kisha alikwenda kuoga, na baada ya hapo alikaa mezani kupata kifungua kinywa, kisha alikwenda kumwaga mjomba wake ambaye alikuwa bado amelala kutokana na uchovu na pia baridi kali la jiji hilo. Mjomba, naenda shule, naweza kutumia gari ile nyingine? Hello anko. Amka bwana, nataka funguo za gari bwana, ile pale nyingine niende nayo shule. Bwana Mudi alisikia sauti ya Jordan alipokurupuka tu haraka haraka, alivuta drawer ambayo ilikuwa inatunza funguo za gari, akatoka akiwa kavaa boxer hiyo. Hivi okay, umeamkaje ndugu yangu? Bwana Mudi aliuliza huku akiwa anajifikicha macho ili usingizi uweze kumtoka. Alishangaa kuona tayari dogo alikuwa ameshavaa sare za shule. Mjomba, yani tayari umeshajiandaa kabisa, kwani leo kuna nini tena huko shule? Nataka kuwahi tu, sijaingia darasani siku nyingi ujue. Oh, sawa. Ila ukifika mazingira ya shule usishangae. Yule binti mzuri mzuri hayupo, ameenda nyumbani Tanzania. Binti yupi tena? Halafu mbona simfahamu Mtanzania mwenzangu yote pale shule? Yule anaitwa Winnie. Kumbe ni Mtanzania bwana. Yule alizaliwa huku huku tu lakini Afrika Kusini, lakini na babake ni mtu mkubwa sana kule Tanzania. Winnie ni Mtanzania? Wanawake wana siri bwana. Hajawahi kabisa kuongea Kiswahili hata kwa bahati mbaya. Utashangaa sana bwana, wanawake bwana wana maajabu ambayo yamewashinda kabisa mpaka wana falsafa tu, itakuwa wewe mtoto line line. Unasemaje mjomba? Oh, sorry. Sorry uncle. Limenitoka tu. We kamanda. Wewe dase. Kamanda mzuri sana wewe. Uncle muoga sana ujue. Usiniogope bwana. Mimi ni mwanao tena wa kumzaa kabisa. We, nisikuogope alafu siku kuja kunibadilikia hapa mimi nitafanya nini mimi? Mjomba. Mjomba ni mama, sasa mimi utamwogopa mwanao tena? Anko. Hiyo kauli mimi sipendi kabisa. Sipendi kabisa. Mjomba ni mama, ni mama vipi tena? Jordan bwana alitoka huko akicheka baada ya kufanya utani na mjomba wake ili tuweze kuweza kumtoa hofu asiendelee kumwogopa. Aliingia kwenye maki tu na kwenda zake tu kule shuleni taratibu. Mji ulikuwa kimya sana. Alikumbuka licha ya kukaa macho mpaka asubuhi, lakini hakusikia sauti ya mtu akipiga kelele kutoka kule Nakonde. Moyoni alikuwa na amani licha ya kuwa alikuwa amempoteza mtu muhimu sana. Aliingia shule na kila mwanafunzi alikuwa akimshangaa kwa ni habari za kwamba walikuwa wameenda Tanzania yeye na Winnie, shule nzima ilizijua. Jordi, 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 please wait. Angela bwana aliita kwa sauti kwa akionekanika kuwa kasi kweli kweli. Jordan alipofika hapo aliinama na kushika magoti. Alishika tumbo lake huku akionekanika kama vile amechoka sana. Alimshika begani Jordan. Nimekumisi. Ulikuwa wapi siku zote hizo? Angela bwana huku akiwa analembua macho yake, Jordan hakumjibu, aligeuka na kuanza kuondoka. Jordan, unanikataa namna hiyo kweli nitaenda kujiua mimi, eh? Angela alitamka maneno hayo huku akionekanika kuwa serious na kitu ambacho alikuwa anakisema. Ukijiua nitakuwa mie mara ya pili, mpuzi wewe. Jordan aligeuka na kuendelea na safari yake kwenda darasani. Wakati Jordan akichukulia kawaida, Angela alikuwa serious na alichokuwa amekisema. Aliondoka shule hapo akakimbia na kuelekea ilikokuwepo reli ya treni ya umeme. Haikuwa mbali sana kutoka hapo. Alihitaji kwenda kujirusha relini hapo akanyagwe na treni hilo.
Mapenzi bwana yalikuwa yanauendesha moyo wake vibaya sana. Mapenzi yanarani dunia, msanii mmoja aliwahi kusema. Kama mnamfahamu, dondosha comment hapo chini. Tutajie mwandishi. Nani? Tutajie msanii. Turudi upande wa Zuhura. Alifika nyumbani akiwa na furaha sana. Aliangalia simu yake kama Faza atakuwa amemjibu, lakini bado alikuwa hajafungua SMS hizo alizokuwa amemtumia kwa njia ya WhatsApp. Siku hiyo alishinda nyumbani hapo akiwa na furaha mno, muda wote alikuwa na tabasamu tu. Vipi leo mbona shangwe la kutosha ise? Alafu leo umepika ugali mtamu sana. Yaani sijui eti umeamkia mkono gani leo. Black alisema maneno hayo wakati wakiwa wanakula ugali wakati wa jioni, maana mchana hawakupata chochote baada ya kila mtu kuwa busy. Yaani fulani nilionayo hapa sio ya kawaida. Yule mtu nilikwambia jana usiku yule ni yeye. Ah, unasema kweli? Ndio, ni yeye kabisa. Nimeenda nimeonana naye kabisa na kaniambia iwe ni siri, hataki kabisa watu hapa waweze kujua kwa sababu ana mpango wa kuweza kumnasa samaki mkubwa kwenye ndoana ndogo. Bwana we. Yaani unajua yule mtu bwana, nilishawahi kabisa kufanya naye kazi siku moja tu, yani nikagundua kabisa kwamba ni mtu mwenye uwezo mkubwa sana. Alipanga kazi ya kwenda kuokoa watu na ilifanyika vizuri kabisa. Alafu yule wewe si ni mmeo kabisa au ndo nipunguze umbea tu kwenye mambo yasiyonihusu. Alafu Braki wewe, mtu mzima una mambo ya kitoto. Yule ni mume wangu bwana. Tena wa ndoa kabisa, ila tu sihitaji mtu huyu mwingine ajue. Si ulimsikia Mariamu alivyojitambulisha ile siku? Ndio, nilimsikia. Kwa hiyo unaogopa kujulikana tu kama na wewe ni mke wake pia? Yeah, sijatachukulia vipi maana ise nasikia kwamba Zonga aliaga kwamba anakuja Tanzania kutengeneza amani tu ya nchi kisha atarudi tena nchini Kenya. Bado ulitakiwa kumwambia. Mariam ni mpole sana, afu lazima tu angekuelewa. Hebu fikiria tu mtu kama mimi hapa jinsi ambavyo nilivyokuwa naishi huko mtaani. Kufikia hapa tu wananiamini tu sana eti. Kama utaogopa tu kumwambia, nitamwambia basi mimi. Hapana, usifanye hivyo, ni hatari, naomba tu iwe siri, sawa? Walimaliza kula na kila mmoja alienda zake tu kuendelea mambo yake. Zuhura akiwa yuko chumbani kwake usiku anatazama taarifa ya habari ya saa 5 usiku. Alishangaa kuona Zonga alikamatwa na watu waliokuwa wamevalia nguo za jeshi na haijulikani wamempeleka wapi. Msemaji wa jeshi la polisi alisema kwamba jeshi hilo linafanya juu chini kuweza kumtafuta tajiri huyo, na Zuhura jicho limtoka kutaka kuamini kama wanajeshi hao wa Tanzania wanaweza kabisa kumkamata Zonga. Rais pia hakuacha kuwasisitiza watu hao wabaya wamrudishe tajiri huyo haraka sana, kwani alikuwa amelisaidia taifa kwa kiasi kikubwa mno. Zuhura alichukua simu yake na kumpigia Faza muda huo huo. Bahati mbaya tena simu iliita muda mrefu bila kupokelewa. Alishikwa na hasira kali sana, alianza kupiga kelele chumbani humo. Alikubali kumpoteza Zonga mara ya kwanza, lakini kwa sasa hivi hakuwa tayari kabisa kuona mtu huyo anapotea tena. Nitaua kila mwanajeshi nitakayekuwa namuona mbele yangu mimi, iwapo itatokea Zonga hatarudi tena akiwa mzima. Zuhura alijisemea kimoyomoyo. Kumbuka ni mtu hatari sana aliyestaafu kwa sababu ya mapenzi. Sasa walikuwa wanamwagia moto petroli. Simu yake iliita mida ya saa 7 na mpigaji alikuwa ni Father. Alipokea haraka haraka na kuweka sikioni. Father, mbona hujalala mpaka sasa hivi? Vipi huko uliko, kwema? Aliuliza Zuhura kwa sauti ya upole mno mpaka Father alijishtuka, lakini alijua kabisa kwamba inawezekana ikawa ni usingizi aliyokuwa nao muda huo. Kuna matatizo wakati tukiwa tunamuokoa Mariam kituoni, kituo cha polisi. Alipigwa risasi 2 kwenye uti wa mgongo, yupo mahututi amelala hapa, na muda si mrefu tumetoka kumaliza upasuaji wake. Na watu muda huu ndo tunaingia kulala yani. Ah, sawa, poleni sana. Ila nataka tu kuongea kitu na wewe, unaweza kusogea pembeni kidogo? Ndio, hebu subiri basi nitoke nje. Father alitoka nje kabisa ili kusikiliza kitu alichokuwa anataka kuambiwa na Zuhura. Moyo wake ulishaanza kwenda kasi na alihisi kabisa kwamba kulikuwa kuna hatari kubwa kuliko huko aliko Zuhura. Zonga aliingia nchini jana. Amekuja kama mfadhili ambaye amejitolea kuweza kusaidia Wizara ya Elimu. Kila kitu amekifanya leo. Jioni alikuwa anataka kusafiri kwenda Arusha, ametekwa uwanja wa ndege na watu ambao walikuwa wamevalia mavazi ya kijeshi. Nilikupigia, acha kunichanganya bwana. Unasema umeingia lini na imekuwaje? Yani imekuwaje kwaje? Mbona hamjatupa taarifa mapema? Simu nilikupigia na hata message pia WhatsApp nilikutumia. Hata leo hii nimekupigia sana isiyo hujapokea. Hebu naomba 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 tena naomba sana nisaidieni huyu mtu apatikane. Zuhura bwana alianza kulia na kumchanganya Father ambaye alikuwa Anza muda huo akili yake ilianza kabisa kuzunguka ni wapi atapata msaada muda huo. Alimpigia mkuu wa majeshi lakini simu ya mtu huyo haikuwa hewani. Alijaribu mara kadhaa lakini bado namba ilikuwa haipatikani kabisa. Mambo yalikuwa yamemzidia ghafla. Sasa hapa ndipo alipoamini msemo wa kwamba ukubwa jalala, kila jambo lilikuwa linatupwa kwake apambane nalo. Upande walipoenda Lupita, Richi pamoja na Ruji, mambo yalikuwa yamewaka moto. Lupita alikuwa hagusiki hata kidogo. Tayari alikuwa ameshawadondosha walinzi wote wa nje, tena alikuwa anawakata vichwa tu. Hasira zilikuwa ni nyingi mno. Kila akikumbuka picha yake kile kwa maumivu baada ya kupigwa risasi, hasira zilikuwa zikimpanda zaidi na zaidi. Nyumba ilianza kunuka damu. Uhai wa watu ulikuwa unakatishwa tu kama vile watu wanavyokuwa wanachinja kuku kwenye shughuli. Wakati vita yote hiyo ikiendelea, Bikidole alikuwa yuko ndani tu akijaribu kupiga ramli zake ili kuweza kumdhoofisha Rupita ambaye aliingia ndani hapo akiwa yuko peke yake baada ya kuambia Richi na Ruji wasiingie ndani. Akishabadilika tu anaweza kabisa asiwakumbuke, hivyo anaweza kabisa kuwa watu wa upande wake pia. Bikidole alishangaa kuona kwamba kila kombora alichokuwa anatuma kikarudi kilikotoka. Hakujua Rupita alikuwa na kinga na nguvu ambazo alikuwa amepewa na mizimu kama alivyokuwa amepewa Zonga kule kwenye ardhi ya watu wasioona. Rupita aliwamaliza wote na alipoingia ndani alimkuta Bikidole akiwa yupo kwenye mkeka wake tu, bado anaendelea tu kupiga manyanga. Bikidole bado hata kukata tamaa, alijaribu kumpulizia unga na kumwongelea maneno ya kichawi, lakini wapi, mambo yote yalikataa. Aliona sasa kilichobaki hapo ilikuwa ni mbio. Alitaka kunyanyuka apotee ndani ya nyumba hiyo, lakini wapi, kila akitaka kupotea anajikuta anarudi pale pale. Rupita alianza kumsogelea bibi huyo ambaye alikuwa amevaa kiganga tu, anatisha sana kwa wakati huo. Naomba tu usiniue, naomba usiniue, kama pesa mimi nitakupa, nina pesa kibao, si unaona kabisa kwamba nina pesa zote zile. Hivi unadhani kwamba adhabu kubwa inaweza kukupatia wewe kifo? Hapana, na wewe lazima upate maumivu kama aliyopata mama yangu. Bahati mbaya sana kwako, nitakuchoma tu kwenye moto kabisa mkali na nitakula nyama yako kabisa siku yote ile ambayo mama yangu atakufa. Bikidole alifungwa uzi wa njano mguuni na mkononi. Viungo vyake vyote havikuweza kufanya kazi kasoro kichwa tu. Rupita alikuwa na uganga haswa. Alimbeba begani mtu huyo na kutoka naye mpaka kwenye gari. Alifunga buti na kumweka huko, kisha alifungua mlango na kuingia ndani ya gari. Unamweka tena kule kule. Akiyuka na tusimkamate tena, tukifika nyumbani itakuwaje? Hawezi kufanya hivyo. Endesha gari haraka sana, nataka kuwahi nyumbani nikamwone mama. Okay, sawa bosi. Ruji bwana aliendesha gari kurudi kule waliokuwa wameweka kambi yao. Walitumia nusu saa tu tayari walikuwa wako nje ya geti la jumba ile. Waliingia ndani na moja kwa moja wakaenda kumweka store mtu huyo. Kiliwashtua kilio cha mtu ndani ya nyumba hiyo. Alikuwa akilia kwa sauti kabisa kuashiria maumivu ndani ya moyo. Rupita alitoka mbio mpaka ndani, alikuta Father akiwa anamimeta kwa Jacqueline ambaye alikuwa analia kwa uchungu sana. Wote wawili walipomwona Rupita walianza kulia huku wakimshika mkono akae chini. Rupita miguu inamtetemeka tu. Kuna kitu hakutaka kabisa kukisikia. Turudi kwa Dr. Sulia. Alizinduka baada ya fahamu zake kumrejea na alijikuta wakiwa hapo kwenye chumba kikubwa na kizuri mno. Zonga alikuwa bado amelala kitandani ametulia. Alinyanyuka na kwenda kumpima Zonga kama yupo sawa au kuna tatizo. Aliweka kichwa chake kwenye kifua cha Zonga na hakuyasikia kabisa mapigo ya mwamba huyo. Alianza kuingiwa na hofu. Mbona mapigo ya moyo hakuyasikia? Alimpima mishipa ya mikononi, bado hali ilikuwa sio kabisa yani. Alikimbia mpaka mlangoni na kuanza kugonga kwa nguvu, wafungue, mtu anakufa huku. Aligonga mlango kwa muda mrefu sana mpaka mikono yake ilianza kutoka damu, lakini hakuna mtu aliyeitikia. Dr. Suria alianza kulia papo hapo mlangoni. Alitamani kwamba angemharakisha Zonga kusafiri siku hiyo. Alijiona kuwa na mikosi sana. Siku ya kwenda kwenye vivutio tu vya utalii imefika, ndo ambapo amekumbwa na tatizo kubwa kama hilo. Hofu yake ilikuwa ni kwenye afya ya Zonga. Hakujua nini ambacho kimempata ndani ya mwili wake mpaka mapigo ya moyo wake hayasikiki. Akili yake haikutaka kuamini kabisa alichokuwa anakifikiria. Msikilizaji, embu kunywa Pepsi hapo wakati tunasubiria sehemu inayofuata, itakuwa ni sehemu ya 9 ya msimu wa pili. Tutakutana huko ili kukupa burudani ya kile roho inapenda.
Mimi director weni mtunzi ni George Daktan. Ndani ya SMX Hub unapata sehemu mpaka ya 10 na msimu wa 3 tunapatikana kwa sasa hivi. Kwa nini naendelea kusubiri wewe? Ipate simulizi kiboss. Kama unatumia iPhone basi tukutane kupitia 0677062012 pande za WhatsApp, au sio bwana? Unaipata bila kusubiri. Bye bye.